Ila kwa kweli. Bwana, yani nilivyokushiba ndugu yangu ndevu mbili.
Naam, labeka
Hatujaonana takribani wiki mbili, lakini nimekumiso.
kabisa.
Nimekumisi.
Ya
Ndevu mbili. Haya, niambie ndugu yangu, salama lakini.
bwana salama, sijui wenzetu huko.
Maisha yanaenda. Haya, wapi tena?
Bwana wewe, umguu ulikuwa nakuja kwako kabisa.
Ndio. Masiara bwana. Karibu sana ndugu yangu. Na mimi huu mguu ulikuwa unakwenda kutafuta maisha ya familia nyumbani.
Asante sana.
Karibu sana nyumbani. Udambu udambu. Ndevu mbili we.
Naam. Sasa mzee mwenzangu, tusipotezane muda, maana najua kabisa kwamba ulikotoka na unakoenda huenda pengine unaenda kutafuta riziki, na nisikucheleweshe.
Ndio bwana. Sawa sawa. Nipe ubuyu. Habari ndio hiyo. Kwa vile tumekutana njiani tumalize tu.
Sawa sawa,
Nipe ubuyu ndugu yangu.
asante.
Nipe mwelekeo. Halafu vile vile mimi na wewe tumeshibana.
Ndio, naam,
Chako changu, changu chako.
sawa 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 sawa
Umeelewa bwana? Jambo lako ndo jambo langu na jambo langu ndo jambo lako.
sawa, ni kabisa, ni kabisa kabisa.
Halafu tuna majambo yetu. Yeah!
Tena najua kabisa kwamba kwa jinsi ninavyokuona toka miaka mingi na heshima zako, najua ili utalifanyia kazi.
Ni kweli, hebu niambie.
Nitalokuambia lolote lile utalifanyia kazi.
Sana tu. Mimi si kiongozi bwana, ndio.
Bwana, unamjua yule mtoto wanamuita kitunguu maji, sijui kitunguu swaumu, sijui kitunguu magadi, yule mtoto mshamba mshamba yule asiyojua hata kuoga,
Yeah. Huyo mtoto nuksi. Huyo kitunguru maji, huyo kitunguru maji mtoto mikosi. Ako kitunguru maji. Na kajua kwa huko kuna matandu. Haya, kamefanyaje?
maana hata shule akajaenda.
Kamefanyaje tena?
Asi, nimemkuta live, nimemkuta yupo na binti yako
We msalie mtume we.
Sara huyu huyu,
Umemkuta kabisa na binti yangu Sarafina.
yani kabisa, nikamwangalia mara mbili mbili
Na hilo nami nimeshamkanya sana mwanangu asimsogelee hata kwa nini, amuogopi kama ukoma. Lakini leo kweli una uhakika kabisa umemfananisha we, labda umemfananisha sio mwanangu?
kabisa. Yani nakwambia nilimwangalia mara mbili mbili, kila wanavyoshikana na yule binti hana aibu kusema kabisa kwamba huyu ni rafiki ya baba yangu. Wanajuana kabisa, wakula na kupakua, wakikaa wanacheka wote, wanakunywa maji wote, wanakunywa juisi wote. Leo ananiangalia tu basi, wamekazana kabisa. Nikasema la, sisi zamani tulikuwa na woga.
Basi usimalizie kusema, unanitia uchungu, usimalizie kusema. Ila bebe nango. Sasa anyway, lekanaga nangwe. Okay, nitachokifanya mimi Mungu mwenyewe anajua. Yule mtoto namjua sana ni Firauni.
Sawa sawa sawa.
Basi poa ndugu yangu.
Tena basi mkanye sana mwanao. Sasa mzee mwenzangu, mimi nilikuwa nakuja kwako, lakini sasa kuna mzee Kaboga, sijui mzee nani, sijui anakaa hapa, kuna bidhaa yake ameiacha pale nyumbani.
Ndio.
Sasa imekaa muda mrefu, nimeona bora nikamwambia aje achukue aendelee.
Basi sawa.
Sasa nisirudi huko, wakati nia ilikuwa ni kuja kwako wewe, alafu nipitie pale.
Sawa.
Sasa bwana, Mungu akipenda.
Ubarikiwe sana ndugu yangu.
Asante sana, asante sana bwana, ndio hivyo
Pamoja sana ndugu yangu. Tushikamane namna hiyo. Unapopata jambo niletee, na mimi ninapopata jambo nakuletea. Na ndio urafiki ulivyo ndugu yangu.
kabisa.
Au sio baba?
Na usiache ukisikia mtoto wangu mimi au mjukuu wangu mimi au ndugu ya kwako, kama tulivyopanga kwamba mtoto wa kwako ni mtoto wa kwangu na mtoto wa kwangu ni wa kwako, lazima tuwakanye.
Ndio maana yake.
Lakini nimeona hapa kwanza nikae na mzee mwenzangu, alafu baadaye tujue kwamba tutafanyaje.
Ndio. Baba umefanya la maana.
Haya, asante sana.
Basi bebe jagaruru wangu.
Haya bwana, asante.
Ila naenda kulifanyia kazi.
Haya, asante.
Pamoja sana.
Haya bwana, haya haya.
Ubarikiwe sana. Ye. Kitunguru maji. Kitunguru maji. Hivi ananijua, ananisikia. Ila bebe nangu.